Mtazamaji, tunaanza na taarifa kwamba mipango inaendelea kukarabati shule zote katika kaunti sita za eneo la North Rift zilizoharibiwa na majangili. Jeshi la Ulinzi la Kenya kupitia oparesheni ya Maliza Uhalifu tayari limekarabati shule nne ambazo ziliharibiwa na majangili. Jeshi la KDF limesema hali ya utulivu imeanza kurejea katika eneo hilo na kukariri kujitolea kwa serikali kukabiliana na majangili ambao wamesababisha maafa katika eneo hilo. Na jinsi Timothy Kipnusu anavyoripoti, wakazi wa eneo hilo wanaamini kuwa oparesheni ya Maliza Uhalifu itarejesha amani na utulivu katika kaunti hizo sita.
Zoko maeneo yaliyoathirika na visa vya utovu wa usalama chini ya oparesheni ya Maliza Uhalifu miezi 10 baadaye, hakika ni dhahiri shairi na ya kupigiwa mfano. Katika juhudi za kushuhudia mabadiliko haya, tulijumuika na maafisa wa usalama tukitagusana na wenyeji kupata uhondo kamili.
Baada ya serikali kuzindua rasmi oparesheni Maliza Uhalifu katika eneo hili ambalo limekumbwa na utovu wa usalama, hali sasa imerejea kuwa tulivu, wakazi wakifurahia baadhi ya miradi ya serikali kama kujengwa kwa shule na hali kadhalika kuboreshwa kwa miundo msingi kama vile barabara.
Afisa hao wakituongoza katika shule ya msingi ya Kositei iliyoko eneo bunge la Tiaty. Hapa tunakaribishwa kwa mbwembwe na nyuso zilizojaa tabasamu.
We used to have a problem for washrooms, bathroom for our boys. Our boys used to wash outside, to take bath outside there. But at the moment, we have something to be proud of that our KDF did to our school.
Kulingana na Brigidia Ahmed Saman anayeongoza operesheni hii, tayari umemaliza kukarabati shule 4 katika awamu ya kwanza, huku wakilenga kukamilisha shule 20 katika zoezi hilo.
The idea is to bring children from the warring communities within the North Rift, to bring them together into a safe, secure environment where they can be able to interact, exchange cultures, understand different cultures, and grow up as Kenyans, not grow up as communities with deep-rooted hatred.
Joseph Lotodo, mbunge wa zamani Baringo East, anasema operesheni hiyo imeleta mwamko mpya katika eneo hilo.
The only campaign we have now is to have the children go to school. If every person or every homestead takes the children to the school, this community will be changed.
Wadau katika sekta ya elimu wakiwataka wazazi kuwarejesha shuleni watoto wao kukumbatia sura mpya iliyofanikishwa na kikosi cha kijeshi.
They have enrolled in school, and that is a positive thing that we really thank the government and also the KDF for coming here so that they can really show the importance of the education.
Shule hii ya msingi ya Chemoril iliyoko katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, ni mojawapo ya shule ambayo imenufaika na mradi wa serikali wa kukarabati shule ambazo zimekumbwa na utovu wa usalama, huku serikali ikiwa mbioni kuhakikisha kwamba elimu katika eneo hili inaweza kutekelezwa.
Kila mwaka hii shule huwa ina improve kwa enrollment, ina improve. So hata hii venye hii kazi imefanyika, tunaona itatusaidia sana, hata watoto watazidi kuwa wengi.
Haya yanajiri huku wazazi wakilalama kuhusu uhaba wa walimu katika eneo hilo, wakipuliza kipenga chao kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuchangamkia swala hilo.
Ningeomba tu kama na inawezekana kuwa serikali watuongezee walimu. Tuko na idadi ndogo sana ya walimu.
Sababu tukipata walimu na wanafunzi wawe, shule itaendelea vizuri.
Shule ya msingi ya Chesiteti iliyoko eneo bunge la Tiaty ni mojawapo ya shule iliyoharibiwa na wahuni na sasa imepigwa jeki na kupata sura mpya, huku wazazi wakifurahia juhudi za serikali kuboresha shule za eneo hili. Vilevile wameirai wizara ya uchukuzi kukarabati barabara ambazo ziko kwenye hali tete kama njia mojawapo ya kusaidia wanafunzi kufika shuleni bila vizingiti vyovyote.
Barabara hasa barabara hii ruti ya Kapedo Lokori, gari haiwezi pita. Gari ikipita bandits ama wajambazi wanaua watu.
Shule ya Chepkesin pia ilinufaika na mradi huo. Taswira ya hapo awali ya shule hii ni majengo mabovu kuukuu, mandhari ambayo katu si ya kuvutia.
All the projects, the bathrooms, the toilets, the kitchen, the classrooms that were destroyed by the bandits through the bullets.
Has been done very well.
Kuna wakati walifika hapa wakati tulikuwa tumefunga shule, wakavamia nyumba ya walimu, wakapora kila kitu yenye iko ndani, wakaingia kwa madarasa, wakavunja vioo.
Baada ya kupiga kambi katika shule ya Chepkesin, kikosi chetu kilifululiza moja kwa moja hadi katika eneo ambalo limetajwa kuwa kitovu na chimbuko la uhasama katika eneo hili, Kapedo. Licha ya hatari iliyokuwa ikitukodolea macho, shule ya mseto ya Kapedo pia imeimarika na sasa iko tayari kupokea wanafunzi mwanzoni mwa mwaka wa kalenda ya masomo 2024.
In fact, the girls' toilet was sinking, so they came at a very good time to help us build a new toilet for the girls.
Mpango huo hauhusishi tu ukarabati wa shule eneo hili, bali pia inaangazia kero la ukosefu wa maji ambalo limewakumba wenyeji katika eneo hili, ikizingatiwa kwamba eneo hili limeorodheshwa kuwa kame.
The main challenge here is water, but as part of the reconstruction and renovation, we've done the water collection. As you see around the school, all the water tanks that you are seeing, we are the ones who have done it as part of the water collection plan for the rainwater.
Serikali inarai kuwepo kwa umoja katika juhudi za kurejesha utulivu katika maeneo hayo.
So far, the operation has been able to achieve, I would say, in terms of percentages, 70 to 80% normalcy has returned to most of the areas of the 6 counties of the North Rift. We have seen drastic reduction of bandit livestock raids from the days of early March, where we had highs of 18, 19 in a week, to almost 1 in a month. And that signifies the effort that has been made by the multi-agency teams to be able to curb the banditry.
Pengine serikali wafanya maneno ya disarmament. Wakifanya maneno ya disarmament, nafikiri area tutakuwa na usalama ya kutosha.
Uhalisia wa usalama eneo hili limesababisha baadhi ya vivutio vya utalii kama hii hapa kukosa kuzalisha rasilimali.
Eneo hili ni mojawapo ya maeneo ambayo yamekumbwa na utovu wa usalama na serikali imeapa kwa udi na uvumba, nyuta na mate kupambana na wahuni ambao wanaendelea kuwakosesha wakazi wa eneo hili lepe la usingizi, hasa kutoka kwenye gatuzi hili la Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot, Turkana, Samburu na Laikipia.
Timothy Kipnusu, Kurunzi Mashinani, kaunti ya Baringo.